Kwa mujibu wa kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Siro, kutiwa nguvuni kwa watuhumiwa hao wa dawa za kulevya ni matokeo ya operesheni kali inayofanyika kila kona Dar es Salaam, na kusema kuwa zoezi la mahojiano kwa wanaodaiwa kutumia na kuuza dawa za kulevya wapatao 65 limekwisha kuanza.
Yale majina 65 yaliyotajwa. Kwa hiyo wawili jana, Askofu Gwajima na Bwana Manji waliripoti. Kwa hiyo upelelezi uliendelea mpaka usiku. Kwa hiyo wamelala na wako mahabusu na upelelezi unaendelea kufanyika. Kwa hiyo kimsingi agizo ninalotoa kama alivyosema mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa, ndugu zetu waliotajwa waje, timu yetu ya upelelezi imeshakuwa tayari na wasubiri wahojiwe, kwa maana kwamba wale ambao wataonekana wanahusika tutaendelea nao, na wale ambao wataona kama hawahusiki hatutaendelea nao, tutawaachia. Kwa hiyo huna sababu ya kuwa na uoga wowote, maana kuna watu wanapiga simu sana, nimefanya nini, wanatuma watu ndugu zao wengine. Kwa hiyo huna sababu ya kumtuma ndugu yako kuja kumwona Kamishna Siro. Swala la msingi umetajwa na wewe unajua uko clean, huna tatizo lolote, njoo uripoti kwenye ile timu ambayo imeundwa na mkuu wa mkoa, watakuhoji.
Tangu kuanza kwa harakati za kuwatia nguvuni washukiwa wote wa dawa za kulevya, kituo cha polisi Kati kimekuwa kikishuhudia idadi kubwa ya wananchi ambao wamekuwa wakijitokeza kila siku. Jeshi la polisi linasema sasa ni marufuku kwa wananchi kufika eneo hilo bila sababu za msingi.
Kituo cha polisi ni mahala unakuja kwa sababu maalum, ukishahudumiwa unaondoka. Sasa inaonekana watu wanajazana kuanzia asubuhi, wanatafuta chips hapa hapa, wamekaa, ukimuuliza anachofanya haelezi. Sasa ninachosema kuanzia leo, atakayetakiwa kubaki kwenye kituo cha polisi awe na sababu ya msingi.
Kwa mujibu wa kamanda Siro, mpaka ITV inaondoka kituo cha polisi Kati, ni washukiwa wanne pekee ndio walikuwa wamekwisha kufika kituoni hapo na kuahidi kutoa taarifa kamili siku moja baadaye. Ni sakata ambalo linahusisha vigogo wa dawa za kulevya Tanzania, lakini Kamishna Siro anasema kwamba hakuna hata mmoja ambaye atasalia bila kufanyiwa upekuzi, lakini pia kufanyiwa mahojiano ya kina ili kujua anatumia au anauza. Kutoka Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.